Jembe saka ndeka wapi? Ah, bwana kubwa vipi?
Fresh mambo.
Wema?
Hali vipi?
Ah, salama kabisa. Subiri.
Sawa.
Ah, kumbe jembe hapa mimi silioni. Vipi?
Jamaa yangu mimi nakuja twende zetu pwani.
Ah, pwani sahihi bwana mkubwa. Sasa hivi nimeshajipanga na mengine kwa sababu ushaona kuna sehemu kipande kile na kiacha jani lishakuwa kubwa. Na mimi nataka nende nikamalizie pale ili mradi nisije kaja kanichukua na mimi ule mhogo kaja ukausitie kitu.
Ah, lakini kwa kuacha leo tu itakuwa haizurushi jamaa yangu.
Kwa hiyo twende pwani.
Tukatafute japo ndugu wawili.
Ni kweli maana mimi humu ndani tangu jana mimi sijatema miba. Lakini subiri basi, itabidi basi twende.
Itabidi tuende kwa sababu ndio hivyo mie mwenyewe na leo ya saba leo sijasikia hata harufu ya vumba.
Lakini kaa kwanza nikwambie hapa.
Yala huwa. Weye.
Twende pwani sasa hivi. Kwani mwezi ngapi leo?
Leo mwezi 14.
Mwezi 14 maji ya saa 4 bibi. Saa 4 ndio yatoka na sasa hivi saa 3 dakika 41. Haimbali tena hiyo, lakini sasa subiri tuzungumze masuala.
Haya. Ah, masuala gani kwanza kwa sababu kama
Hii tabia ya huyu kijana hapa waielewa we?
jana yupi?
Yule nani? Huyu jina lake linanitoka toka huyu mtoto huyu. Huyu mwana kwa marehemu nani huyu? Zaidi.
Ah. Tabia zake yule mbaya sana na jamii yansema
Yansema kweli kwa sababu gani yule mtoto babake alipokufa alipokuwa hajafa hakuwa vile yule. Lakini baada ya babake kufa yule mtoto kambadilika nuna na sisi jamii tutakiwa tumhenge henge yule mtoto anyoke.
kweli, kwa sababu kama si watu wanajamii si hatumfanyia hatumpa maneno akanyooka, itakuwa ntia zambini babake na si hatutia zambini.
Ni kweli.
Sasa kwa hiyo ushirikiane we na wazee wa kijiji hapa, mkae kitako mumweke chini.
Si wazee wa kijiji hichi hapa, na katika hao wazee wa kijiji hichi hapa na wewe umo.
Ehe, basi tushirikiane.
Tushirikiane kweli. Kwa hiyo mimi nijitayarishe. Tuweze tuko pwani.
Kwa tuzetu pwani aka tusijekosa kitoweo kwa
Lakini kushanipata kweli we.
jamaa yangu leo tu.
Maana mimi nilikuwa nishajipangia ndenga kimalize kile kipande, nikishakimaliza kile nitajua vingine vya kufanya.
Jamaa yangu leo tu.
Basi sawa.
Na harufu 74 sijazisikia.
Na huyu mke wangu sasa sijui kakwenda wapi. Hajapeleka hata maji ya chai, hata maji ya chai.
Baba, maisha wayaona mtu wangu.
Ile shuka nalichukua mpatie kuswalia huko.
Ah ah.
Nitapatia kuswalia huko twenzetu.
Hapa sasa.
Sibadilishi sasa hivi mimi. Mtego wapi bwana?
Mfukweni.
Ufukweni unaicheko pale pale. Pajuzi eh? Ah, twenzetu.
Odi huko.
Oyo oyo.
Odi odi.
Vipi?
Poa. Kwema lakini?
Kwema kabisa. Nipeni.
Ah, sawa. Kijana vipi upo lakini?
Nipo.
Mzima zima wewe?
Ni mzima. Kwani pana habari gani?
Ah ah, kaa kidogo,
Wanataka niende kisimani kidogo.
Kaa kidogo, tujikaa kidogo.
kaa kidogo tuzungumze na wewe. Tuna mazungumzo na wewe.
Kidogo. Wewe jana lazima kidogo nikwambie.
Zungumzeni basi sababu muda ndio inaenda.
Kijana, kilichotuleta sie hapa ni masikitiko makubwa. Kwa sababu sie tulikuwa ni watu ambao ni marafiki sana wa marehemu babako. Na marehemu babako hapa alikuwa akitajikana sana kwenye hichi kijiji. Lakini kijana, tangu marehemu babako afe kijana, kumbadilika sana kiasi cha kwamba yani husikii mbiwalo, mambo yako yote shaghala baghala, wizi kuna uweka mbele, wavuta bangi, kuswali hutaki.
Utanipa muda kidogo nizungumze na mimi?
Muda nitakupa mkubwa kwa sababu kwanza nyumbani ipo hapa.
Hivi kijana, nikuulize, hayo maswala ya kuvuta bangi, maswala sijui si swali, nani kakudanganya? Kwa sababu kama kuswali mimi mswala ninao, kama kuvuta bangi kwani inavuta wewe nani wewe bangi? Kwa sababu mimi sijaipo kuiona.
Sasa kijana, mimi nataka nikukate kauli. Wasema kama swala unao. Lakini Mwenyezi Mungu kasema kwamba ukiwa umzima na una akili timamu na msikiti upo karibu, unatakiwa ukaswali sala ya jamaa msikitini, usiswali sala peke yako.
Hata fadhila zake swala peke yako ni ndogo.
Sasa nawaambia hivi, kama ndo mlotokea kwenu ilokuja kunishauri mimi hivyo, mie kama kuvuta bangi sasa ndo nitakavuta. Mshanielewa eh? Kama kuswali sasa ndo siswali, kama kuiba sasa nitakaiba. Tena hamna la kuniambia kwenye yale.
Ndugu yangu, kiburi si mtaji. Ushaelewa?
Ikawa simtaji kani, ndio hivyo nishazungumza mimi. Hapana kunigeuza.
Kukugeuza hayupo, lakini si hatutakugeuza. Utageuzwa mambo, lakini kijana kwanza hapo itakuwa kwanza unanitesa marehemu babako kule kaburini alipo. Kushaelewa?
Namtesa we mzee vipi we? Namtesa marehemu babangu mie?
Kushamaliza?
Eh?
Kijana kaa kitako kijana.
Kushamaliza?
Siwezi kukaa kitabu sasa hayo matusi nyinyi. Namtesa babangu mie? Nisubirini.
Si hatutasubiri.
Aha. Tukusubiri alo tusisubiri huyo. Mvuta bangi sisi. Aroga mkiada huyo.
Nisubirini.
Toba!
Namtesa marehemu babangu mie? Wewe nini nyinyi? Ebo, basi kama kuvuta bangi sana ndo nataka anza kuvuta ili niwafundishe adabu. Wao wanafanya mangapi? Yana kiseruni kile pale miaka mingapi kuoga haogi alafu ananifuatilia nami. Ngoja. Kashani koroga sasa. Acha nende zangu hapo kisimani nikirudi. Nitamwaza yeye na babake na wazazi wake wote ngoja. Hata usiniletee. Subiri kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam, vipi?
Safi.
Naona umekuja kunitembelea.
Ehe,
Safi.
kama kawaida.
Kama kawa.
Sasa
Hapo fanya hivi, nikueleze
Usiharibu maji, usiharibu maji kwa sababu wewe unataka kunitibua kama ulivyonitibua wenzako huko juu.
nani?
Si kuna vizee viwili hivi, vizee si vizee na wazee wa njaa kwa sababu hajakonga. Tuseme njaa. Ujue wamenitusi leo tusi ambalo mimi sija babangu mzazi hajanitusi. Eti anasema sijui navuta bangi, siswali, na uko babangu mimi ndo nanitesa kwa kuwa siswali. Wananitakia nini? Hebu niambie.
Wale watu wanakutakia mema. Sio kwa kwambia unavuta bangi sijui ni nini, kama hayo mambo nayo yaache. Wale watu wazima wamekuja wanakutakia mema. Sio kwa kuwa wewe unasema sijui babako sijui vipi vipi.
Hebu shota.
Kama unamtesa babako kweli unamtesa babako. Kwa sababu babako nisikilize kwanza, nisikilize mie.
Hapo sasa hapo hebu kwanza uko ulifute. Mimi simtesi baba.
Nisikilize kwanza. Ndio, nisikilize mie. Wewe babako anakuambia vipi? Babako anakuambia kuwa uswali, usivute bangi, lakini wewe haumsikilizi.
Huyu ni ataka nini?
Watu wazima wamekuja kuambia kuwa hayo mambo unafanya sio mazuri. Sasa wewe itabidi uwasikilize watu wazima na umsikilize nani? Babako.
Sasa bwana mkubwa, kama baba anapewa mateso, sio mimi, kwa sababu mimi si nimpa mateso. Kwanza unani hilo tusi. Kwa hiyo mimi unanifanya Mungu.
Kwa mimi nimekutusi.
Umenitusi, umenitusi.
Ehe.
We Sadiki, mambo yako ya kisadiki sadiki tu. Alokupa jina la Sadiki nani wewe?
Ndio, lakini mimi nakuelewesha ili ujue kuwa unavyofanya sio vizuri.
Unanielewesha vipi? Una yako ya mangapi unayafanya? Angalia nywele hizo hapo.
Ndio mimi ndio
Wewe kama
Jamaa, hemu subiri nimongeni mmoja mmoja, sio maneno mwe mwayapwaga tu.
Sio tu yapwaga. Huyu anachokileta huyu dharau hii. Mimi nanitesa babangu. Yeye babake kwa duniani.
Dharau gani ndo muelewane, nye
Nywele.
wewe umsikii, hebu
mnasoma hapo.
Hebu muangalie huyu.
nisikilize.
Muangalie. Hii sunna. Lakini ya kushangaza we.
Sunna basi na wewe fanya sunna kumsaidia babako.
Na wewe nisaidie babako kwa maana hizo nywele zikate.
Mimi lakini wazazi wangu hawajanifuata kuja kuniambia kwa nisikilize.
Nisikilize, nisikilize. Salamu. Ongea na jamaa yako. Mimi masuala ya upumbavu siyataki.
Oya, jamaa.
Sikiliza kwanza wewe. Wewe msikilize kwanza.
Msikilize rafiki yako kwanza.
Sadiki, kwani pana tatizo gani hapa?
Nakusikia. Namwambia huyu kijana huyu. Yeye kaja kuambiwa na wale wazee, sio wamefuata, kafuatwa na wazee huyu.
Kamati ya kijiji.
Ehe.
Wale wazee wana maana nzuri kumwambia huyu kijana.
Nakwambia hivi, nakwambia hivi.
Ehe.
Ushaelewa? Huyu we kijana mwenzetu mwangalie.
Shakusikia.
Sio kama wale wazee wao wamemkaba, we ni kwende pale na wewe ukajizidi kumkaba huyu mwenzetu. Huyu kijana mwenzetu si angalau tukampa angalau ile company ya kufanya diskanashari.
Hajui huyo.
Kia wewe Salami. Hayo maneno unaongea wewe ni sawa sana unaongea huyu hapa.
Kwanza hivi Salami huyo. We mchawi wewe. Sitakufuatana naye hata siku moja.
Hawa ndo wachawi wazee hawa wanaokuja hawa jamani.
Sasa mi kama hivyo, mi kuanzia leo sifuatani na nyinyi, nipe kisiki yangu faster niondoke.
Mpe ondoke, kwani ana nini? Anakusaidia nini wewe? Anakusaidia nini?
Faster mimi niondoke.
Anakusaidia nini?
Mi nakufundisha mambo mazuri, wewe sijui unachukua nini.
Kisu.
Kisu nakisahau mimi.
Ah, basi mimi nasema.
Lakini ndo hivyo, huyu kijana mwenzetu si angalau
Acheni
We twende
tumpe
uchawi wenu
we twende
company.
nyie, acheni nyie, wewe maneno gani wewe, vipi wewe?
we twende. Twende wewe. We twende, usilete
Ah, acha mambo yako hayo wewe.
We kama vipi, nenda sogea mbele.
Kile kisiki muangalie. Ah.
Wewe unampenda babako wewe? Wale wachawi wewe dogo.
Uhakika sa. Oi.
Ngoja nikakutafutia madafu mawili matatu pale. Hapana kufa mwalani.
Unataka tumege?
Ndio hivyo.
Sawa.
Lakini utakuja lichukua dumu. Unisaidie tulipeleke pale.
Lakini mie yule kwa mwenzangu natoka naye huku.
Achana naye yule. Au hutaki dili zangu?
Nataka
Mimi nimekimiliki vipi? Wewe unacho hichi, yule mwenzako anacho hichi.
mtihani ile mbaya.
Wa. Naona vijinazi yangu mikubwa na somo intuweza. Ah, hebu huu bwana. Huu. Huu. Yule jamaa kisu huku. Wewe hata mjali. Utafaidi ukifuatana na mimi.
Mie yule kanikera yale maneno aliyoongea kwa kijana mwenzangu.
Lakini si ya baba yako wala babangu. Kwa hiyo tuwe makini. Haya usiambie.
Wajinga wote watu Wambaa TV.
Para we.
Yatosha.
Ongeza jingine loko mbele.
Wapi? Sioni. Nini? Kupata nani?
Chukua.
Oya, nazi za watu boy.
Hataki masuala ya kipumbavu hapa eh. Nataka dafu.
We kipipa we, waja huko, waja hapa, waja tuharibia sisi stare nazi za watu nazi za nani?
Kwanza aje bwaga nazi. Aje bwaga nazi.
Nazi upi una ushahidi nazi upi tuliobwaga?
Ana kauli gani nyingine nataka useme?
Ah.
Na pengine zinaanguka kwetu.
Hujui, hujui.
Zinga njia.
Pengine zina
Zinga njia, zinga njia.
Baba, Hiyo kesi hiyo baba, kesi.
Aje. Tulete masuala ya kitoto si. Wewe bwege wewe. Wewe bwege.
Oya, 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 hatari hiyo.
Wewe bwege wewe.
Na kipipa pandisha mlima
Wewe.
Ndasema.
uondoke.
Unasema hiyo kauli unafanya nini?
Ndasema. Ndasema.
Utanikimbia.
Ah, kama hukimbika hapo hapo watu hapandishe mitempa ukaya.
Hebu tupandishe juu hapo. Naona hapa ashaleta nuksi zao.
Mnokota na dude moja ili hapo. Hilo.
Msala kwa sio. Ni wazee kama wa. Hebu nisaidie.
Jamaa nitachukua vipi mie hivi?
Chukua tu.
Ile ndogo nakwambia ile
Mimi nakwambia yule mimi nataka nimfuate na kwa baba yako. Sasa
watoto wa mtu hana adabu.
Nakwambia jamaa yangu hii hawajaikwaga hapo wenyewe.
Wenyewe hajapata mimi nazidi.
Kuna mtoto aitwa Zahoro.
Zahoro na Salamu.
Ah.
Nakwambia watoto wale wankwisha.
Salamu wangu mie.
Wankwi. Kumbe mwana yule ingia kwenye kundi baya.
Kashingia kwenye kundi baya.
Kashingia kwenye kundi baya kwa sababu gani? Kanaingia kwenye kundi ambalo silo. Mkongwe vipi? Safi.
Na kitu.
Masheli, waboga masheli?
Maembe.
Hawa watoto wa siku hizi adabu hawana.
Adabu hawana adabu kwa sababu si wala kwao.
Wale chiwawa ndo tatizo tu.
Na wazazi wao kuja kuambia mwanae mtovu adabu je video ampia bakora moja. Angalia hapo atakaja kupandia juu.
Kweli, kwa sababu mimi nilimpiga mwanangu wa Babu Shafi. Alinijia na ndu nyumbani kwangu na ndu nampigia mwanawe.
Mimi pita mesi yule. Nikamuuliza mkongwe vipi, asema mwanangu kampigwa. Kampigwa fundishwa adabu. Sie zamani, mie zamani nishabua bakora. Siku moja mimi nilibua bakora kwa sababu mimi senseidia tu mzigo tu. Na alafu huo mzigo wenyewe ana mkononi tu hivi senseidia. Kwanza aliponifika nilibia kibao yeye, nikaenda nikasema nyumbani, nilipokwenda sema nyumbani nikabua bakora, lakini sasa hivi njoo mfanye mtoto wangu hivyo.
Jamaa yangu mie nilipigwa kwa sababu sikuloga leo muhogo. Nimepigwa bakora kutoka kwenye nyumba ya Babu Juma mpaka tulifika nyumbani.
Wewe mbwagia mawili niletea pale nyumbani. Wewe uyatake wewe ukumtia kipolo cha mchele juzi.
Mie wanangu yule mwanajeshi kanijia na kile kipolo cha mchele.
Haya
Haya basi kijana wewe.
Serikali kubwa yani. Hata vile kapanda mwingine sasa.
jamaa, mwacheza hivyo lakini mwajua kama kuna kutoka.
Nikitoka mie. Amje kubwa huyo.
Una ngapi?
Baba nampeleka au tu.
Una ngapi? Alimati una ngapi?
Anoti mbili. Kubwa ile.
Watanzania tujipange, korona itatubwaga.
Uipige kubwa.
Ili mradi tuwaone nani sisi twapanga.
Hajoko huyo eh?
Alimati jitege hapo hapo.
Aba nyia sara nyia saha mna adabu. Hebu nisikiliza kwanza. Nisikilizeni. Jamani hamtuoni cha wakubwa wenu hapa? Sasa kwa nini sisi tuna mzigo huu? Kuja kutusaidia mzigo mashindwa kwa nini?
Wewe kwani kuna mwana hao?
Mimi mwanangu naye, lakini si kwamba kila mtu afaliwa mwanawe tu. Ushasikia? Sasa weye hapo. Babako ndo ustazi wa msikiti hapo. Eh? Lakini sasa mbona hamfundishi wana? Ndio maana kisa nikakwambia vipi? Huyu yani ulimwengu huu wa sasa hivi
Ndio.
ndio kuwa ni ulimwengu wa mabata. Mtoto mbele, mama nyuma na baba nyuma.
Mama nyuma baba.
Sasa hivi uje kama tena mtoto kukaa kutovukia adabu ntie bakora, wasikilize wazee wako.
Sema usitombe kitu. Alimati chezani.
Sikilizeni kwanza kwanza, mshaswali.
Kwa sababu sisi tu pwani kutoka pwani kwa, lakini azana tunaisikia.
Tunaisikia je nyinyi mliopo hapa na msikiti ule pale?
Hatujasikia.
Na nguo zetu si tohara hizi.
Hatujasikia, hatutaki sie.
Hatujasikia.
Kama hamjasikia mkaswali.
Ndio mko swali.
Hatuendi.
Maana
Tutakwenda subiri tumalize mchezo wetu.
Kama maliza mchezo wenu mtakwenda kumaliza kwenye kaburi, mtaiona.
Twamaliza. Haya.
Kwa sababu siku zote yani ule ukumbusho unamfaa yule mtu ambaye kuwa
Mtaona kama kweli mchezo wenu au nini. Waache hao kama hawataki we waache.
Ondokeni,
anafundishwa.
Tuendelee.
ondokeni.
Nani zenu?
Lau kama nyie ndio mwatuona sisi watoto wenzenu. Sawa, sie wazee wenu tunafika tuambie.
Mna ndani zenu.
Kama watoto wa siku hizi adabu hamuna, mwapa kula tu.
Ondokeni. Jiti ngapi hiyo?
Mwapo wachenga tu nyinyi wazee.
Nishatoka mie.
Haya.
Hiyo hapo iko.
Kwambia adabu hawana siku hizi, watoto adabu hawana.
Hawana.
Mtu ambiwalo.
Lakini ni kukosa wazee machunga hawana wazee. Hatuna machunga.
Alafu nsikie mtoto mwanangu huyu hana adabu, huyu hana adabu hata kidogo. Eh?
Wenze humfundishi, yani mtoto atakuwaje na adabu wenze huna?
Wazee kwanza hawana adabu.
Hawana.
Kwa sababu nilikuwa na adabu ningewafundisha wazee wao, watoto wao. Mtu leo babangu apakuliwa sahani, watoto sahani yake. Enda fundisha kwenye kula, atafundisha kula. Toto lapiga matonge, waliona lapiga matonge.
Wajai
Aibu tupu ukimchukua mtoto kwenye hamua huoni. Hawa watoto adabu hana hata wazee wao.
Mimi nilikuwa pale ninaingia lakini kuna itoe.
Sasa kwa sababu wazee
Ah ah.
Ndio wao waone watoto wao, kwa sababu ndio tunasikia itafikia stage wazee tutapenda watoto wetu sana, na ashasema mwenyewe.
Mbili kunaingia wapi? Na mimi hapa nilikuwa kunaitwa yangu mie.
Ni kweli.
Hasa huyu hapa huyu. Huyu mbaya sana huyu.
Ah, tutakuja maliza baadaye hivi. Kesho.
Ushaelewa? Hawa watoto hawana adabu. Wewe mtoto hatujaswali.
Iyo, kumbe wenyewe hawajaswali. Hamjaswali.
Waona adabu zao hizo.
Adabu mtu ana adabu, mtoto atatengeneza adabu.
Hawajaswali kumbe haya.
Lakini
Lakini kama shida gani tutapelekea kwa wazee wenu hayo.
Hamjaswali, mtoke kitu sie. Hamjaswali.
Twenzetu tupite hapa kwa sababu nakwambia watoto siku hizi hawana adabu. Hawana adabu hata kusalimia.
nyumba yangu nifanye nimalize. Angalau nje nimweke yule mke wangu wa pili. Maana naona ishi kwenye kibanda kilokuwa taa. Chumba hakina. Ukumbi hapo hapo, chumba hicho hicho. Tutumia yote. Na pesa nazipata kwa lakini hazina. Hatari. Si wacha leo kwanza nikushania mchanga wangu hapa. Yeah. Naonewa. Sepewa mke mie napewa jiwe. Oh, yeah.
Wewe unanipeleka wapi?
Kwanza huku kashapika watu ndio tukawajibike huku. Na leo wankwenda kwa nyavu za utari pengine ale masema ah, wewe pata kwa mapande.
Sababu hatari itakuwa
Mapandani?
Toba.
Marhaba. Sasa wewe vijana wewe ndo vipi wewe?
Ba huyo rafiki yangu huyo.
Mzee ndo babako huyo?
Rafiki yako huyo? Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Ndio.
Kama huyo una rafiki huyo si rafiki huyo. Huyo juzi nilikwenda pale getoni kwake pale. Maana lenge wewe ndio unavyoona kama huyo ni rafiki. Juzi huyo mwanangu kanitutukana matusi ya nguoni. Yaani si mpaka kwanza machozi yanatutoka, halafu kanitutimua na bonge la panga. Kwanza sikutaki wewe nyumbani kwangu uondoke.
Lakini ba mimi nakwambia subiri, subiri nikufahamishe.
Lakini nini? Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Unataka nifahamisha nini?
Mie huyu huwa nenda kule getoni kwake tukiseviana Mie kule nda akilala.
Masefiana nini? Ukisikia uhuni ndio huo. Mitoto siku hizi nyote hamuna adabu. Babu ondoka hapa, sikutaki.
Kwa hiyo ndio umenileta hapa kwa wazazi wako uje uniaibishe, au sio?
Mie nakuleta huku tuje tule.
Kwa hiyo sikiliza.
Muje mule.
Kama unataka kufuatana na mimi, fuatana na mimi. Kama unataka kufuatana na dingi wako, kwanza kuna mchongo ukitaka kupa, lakini kama unafuata huyu hana lolote huyu.
Wewe kaa ukijua lakini baba ni baba.
Kijana anasema vipi?
Kwa hiyo unafuata huyu.
Ondoka. Ondoka hapa, sikutaki hata kukuona mimi nyumbani kwangu, ondoka. Ondoka. Ondoka hapa, ondoka hapa. Mimi sikutaki hata kukuona hapa.
Wewe mzee, nitakukuta wewe.
Na wewe usifuatane naye tena yule. Mimi nakaa hapa tangu asubuhi.
Nitakukuta kwenye hizo zangu mimi wewe.
Nakutafuta angalau tuje hapa tushirikiane tukatafute mihogo kwa bondeni. Wajua kama mamako ngora saa kwanza? Mamako ngora jifungua. Hapa hapana mtu wa kupika, hapana mtu wa kupakua. Kwa hiyo mimi na wewe tukekitako hapa tupike, tupakue, tupike, tupakue tule. Na banda lile pale nikushinda hata kumaliza.
Au samaki wapi nikatengeze?
Samaki kuhusi huko kantuhumia huko. Hizo nyavu wenyewe tukitaka tukaribia kuziacha huko. Mimi natapika. Haya mwambia juu tu mimi natapika huko.
Siku hizo endana ni pwani.
Kuna jamaa mmoja tunaenda naye hapa. Nataka unjue au? Au utanjua siku moja nitakuja naye hapa, utanjua.
Na mimi nitaka nende angalo na mimi niangalie mnavyofanya.
Upite kufuatana na yule kijana yule. Aitwa nani yule? Zahoro.
Ba mie uko unakokwenda. Na mie angalau siku moja tu japo kichembe ni nije kule uko pale mnakokwenda nimuone angalau huyo. Kwanza kusi rangi gani?
Hivyo hivyo.
Kusi utanjua. Kwanza nenda ukateleke ukakoze ngalo huo moto kwanza uteleke ngalo miji moto. Hamjapikwa lolote huko.
Baadaye ba hicho kide kitakuletea matatizo hicho.
Marazi haya mwanangu, na marazi tunaomba si wanadamu.
Twende hospitali tukaki.
Haya kwanza ndo kakoze moto humu ndani. Ngala ukateleke maji moto.
Haya. Haya. Iyo.
Neka, na mie nasononeka, na mie nasononeka.
Huyu. Nakwambia pumbavu mja humu. Sisi tumpanga sasa hivi. Mimi na yupo twende zetu tukatengeze hii nyavu yetu, lakini naona simuoni. Nilijua atanipitia hapa hapa, kumbe hayupo hapa. Salale. Hapa akija akipita nendidoko hapa.
Hodi.
Eh.
Naona jamaa yangu nasikia zogo huko, wazungumza tu.
Nilikuwa nilikuwa nakujua kama kitata kweli wewe babu kuna ahadi.
Sina ahadi vipi na mimi nina majukumu tele, we huna mke bwana.
Eh? Chukua basi zetu mimi sina nke lakini tukashone.
Huna mke weye. Ah.
Tunashonea kwa banzigo.
Tushone kwa banzigo. Au tuende nako kwa basi bora.
Wenzetu. Kwa basi.
Sababu ule fundi fundi atatufundisha fundisha hiyo. Sasa tufanya vipi?
Twende huko.
Kwa basi.
Tupitie huko lakini. Nakwambia ile pepo loja tukutia kule kama nyavu ingekuwa mimi najua zitakuwa vile tungepiga pale.
Aha.
Hata siku tungepiga.
Na lenge tupiga misa vitunge kufoko.
Tungekufa.
Watu wakaja kuona shati tuna fulana hizi.
Zopla na hawazioni kwa pepo. Tiriri. Sasa tuacheni masahara lakini bwana.
Ndio, tuache masara mimi na wewe au tuacheni au tuache?
Tuacheni. So tuache.
Tuache mimi na wewe eti. Unaona watu wengine?
Kama yenge tuja tukuta hile ngoma hile. Tukikule misali kenge juta kitakachotufanya.
Nakwambia mie
Mwanao nkanye ndugu yangu, lakini mimi nilikwambia kwamba mwanao nkanye. Yule kijana tuliokuwa nini siku ile akatuletea akatutukia na panga yule. Ndio aloshirikiana na mwanao kipindi hichi.
Tatizo kitu kimoja, mtu pekee mzee mmoja halei.
Kwani wewe yule mkeo kumwacha au kankwenda ajifungua?
Mke wangu kankura jifungua tangu Shabani, huu mfungo tatu hajarudi.
Ndio nisababisha mimi kawa sitaki kuoa.
Na pesa nauli nishamtumia, pesa ya pempasi ya mtoto nishamtumia, lakini bado.
Hai. Ndio maana kisa nikasema vipi mimi sitaki oa. Kutokana na kwamba mimi nikija nikioa sasa hivi mambo kama hayo ndio nilikuwa siyataki. Mimi nataka nikioa nioe mke wangu wa kuzaza pale pale, watu watakuja kumuona, asende kuwaona aje wamuone yeye.
Na mie nasema hivi kwamba akisharudi, hiyo siku atakayorudi, akisharudi naona kuzaa tena kwao, sijui nitamwangalia mama, hakuna mamake atakuja yeye pale.
Mwanao Salami na yule kijana yule nani yule sa yule kikweli wambadilika, na kilichowabadili wale watoto hatujui, lakini mimi na wasiwasi wale watoto wajiingize kwenye masuala ya kuvuta bangi.
Yule Zahoro yule. Jamaa yangu zungumza huku tutengeza nyama. Kwa sababu kikaa hivyo utakuwa
Mimi nasikitika kutokana na kwamba sie zamani ndugu yangu sie ilikuwa tukilelewa hivyo sie
sie tumpitia kwenye malezi mazuri, kwa sababu siku moja nikupele story, baba alikuja ana viazi, ilikuwa viazi vitamu vile, marehemu baba yule. Mimi nikaona baba yule pale ana viazi, lakini nikasema subiri kwanza, nisubiri mpaka afike maeneo yale pale. Yani ile inanikaribia tu, alinipiga kibao kimoja tu. Nikata nikamwambia mama, baba kanipiga. Sijui namfanya nini. Ananiambia wewe tangu aniona natokea kule mimi nina mzigo, lakini hujanipokea. Halafu yajita kuja kuni yani kawaida ya zamani. Lakini mwanangu yule na mimi namuona siku hizi kama badilika. Kwanza akija anuka vundo.
asikasha kuanga wao
Singawa na watu wanuka hawaogi ati.
kuoga hata kikweli ule. Na namuona ile para kuna nyua wewe.
Para mimi sijanyoa, ule ni uhuni wao tu, lakini nataka nimpeleke kwenye kile chuo cha mafunzo.
Para le salamu na Zahoro.
Sasa kumpigwa ni para au kumpigwa mama para itakuwa mawili haya.
Para moja.
Sasa sikiliza.
Kankupiga.
Kama nataka kugombanisha watu hapa useme. Hapa kama nataka kugombanisha watu useme. Ehe, kwa sababu mlango aliofungwa nani? Mimi ninautia reza hapa. Sasa sikiliza.
Para likuwa laiba para.
Kwani wewe mwenyewe kashakuja humu?
Mwenyewe jana nilipita nikasikia zungumza hapo. Mara kashakuja.
Mwenyewe si yule jamaa yule mwenye mkato ule wetu, mumwita vipi yule?
Amta
Nishansahau.
hele mikato mipanki mitoto wa siku hizi ile kwa haina adabu ile.
Lakini nasikia atakaa wale jamaa kwa mkato ule atampa tanke yule.
Eh? Hampati mie.
Mazungumza vipi?
Mnachori eh.
Naam, naam. Tuambie kijana tumsikilize.
Maana naona sikuelewi.
Hebu mvutia kwanza kwa mvutia.
Para waiba.
Wanaiba nini?
Nazi.
Nazi. Kuwakuta waiba ndo akakupiga. Ah, muda mwingine usijite kiherehere kwenye kazi za watu.
Asizulie watu.
Atakuja ndio hivyo, ona sasa kashazulia watu huko kama wanaiba ndo akapigwa huko. Na ja hapa hajazidi kufitinisha.
Ushazulia na la hakuachi kwa hivyo.
Na kwa hivyo atakutia adabu kila siku.
Kama kogwe anavyokueleza ni nazi para.
Kankwa kogo.
Kwanza habari za kiuzushi hapa situletee.
Si uzushi.
Aha. We sema hilo lilo kuhusu.
Nilokuleta kama tukuingize kwenye hii kazi na lahum kwanza usije.
Si.
Humo hata siku moja humo.
Na mimi hii kazi sitaki.
Wanafunzi si hatutaki umu.
Hebu tupishe kwanza hapa, hebu ondoka.
Para.
Para yupi huyo? Para wewe
Salamu.
Huyu anataka kugombanisha na mwana, ondoka hapa.
mie kama mwanangu kankupiga kweli kuna nkuta iwe iba. Akirudi hapa nitakuja muuliza.
Hapo haja akisema kama haja tuja kukamata wewe.
Na kama si kweli naja kukamata na kuvuta pua ile.
Salamu kani.
Hebu twende, toka hapa.
Toka wewe utachelewa sasa hivi tuna kazi yetu.
Nenda zangu.
Wewe hata
Wewe nenda.
Lakini mwambie salamu.
utakuja mfanya nini?
Kwa maana tumwambie salamu, tumwambie watu wansalimia au vipi?
Maana wewe sie sana wewe.
Hawa watoto watakugombanisha na mwana hawa. Watakugombanisha.
Ah, mimi hawani bahatiki. Ni hawani mikosa.
Lakini kama ni kweli mwanao itakuwa ndo kashajiingiza kweli kwenye matatizo.
Na kwa yule mtu anayefuatana naye siku hizi si hivyo.
Kama ni kweli. Kwamba vipi? Sie mtoto ule tangu alipokufa nakwambia.
Si yeye mwenyewe akija hizo akili zake sizo, mara kakuja na visuruali vikatwa humu. Si hatujavaa vile.
Hatujavaa hapo.
Sisi tumevaa ngozi kipindi kile cha Nyerere. Tumevaa ngozi.
Kipindi kile kwa hujazaliwa wewe usakidanganya watu hapa. Maana mimi nakumbuka kipindi kile ndo kwanza ukesota wewe. Nyerere kashakufa zamani wasota wewe. Uko kivaa ngozi wewe.
Ah, Mwalimu Nyerere baada ya kufa Mwalimu Nyerere nimeshakuwa mkubwa kidogo. Kama nani hivi. Ah, kama mtoto wa miaka 5 6 navaa ngozi. Namuona baba mimi marehemu baba, na marehemu baba alikufa alinengeza hii.
Basi sawa.
Mirasi aliniachia.
Basi sawa. Sasa tufanye hivi. Tuitie nyavu kwenye polo ili tumalizie jioni. Maana nataka nikamalizie ng'ombe wangu kule, naona sijapa maji tangu jana. Jana sijapa maji.
Sawa, na mimi nataka ngala chimbwe chimbwe viji.
Sichukue wewe lakini leo nitaka kwa sababu jana nachukua mimi, leo sichukue wewe.
Eh, uje ni laumu za mjengo laumu za moyo maana.
Mimi nakimbilia machungani kwanza. Aya. Nakimbilia machungani kwanza.
Basi baba 200 hapa. Maana naona
Wajinga wote hatuna akili.
Dude limenona.
Ila vipi? Wanaambia vipi? Tukamuze huyo. Eh?
Kachinji.
Ah, turejeshe kama tunaonekana.
Ah! Kwa vile hatujaonekana Mungu, tumwache tukanywe supu.
Tukanywe supu.
Supu.
Lakini yule jamaa adui kwa angalia hivi angalia. Angalia iko hivi.
Ah, hicho moja.
Nakwambia akijua yule. Ila sema wajua kaida yangu mimi mtu akiwa mbehi.
Tukanywe supu, hatujaonekana Mungu sie.
Lakini
Kwani banda la kuku ye hana yule?
ana akisema naye wake sita tutachukua. Basi twenda kwenu vipi? Chukua hebu.
Baba kanambia tusende mimi na wewe kule.
Kanchenshe. Kanchenshe. Menda zangu chungulia chungulia vipi akepo vipi?
Bade. Likinuka utanambia huko.
Usijali.
Likinuka kichwa tumia ndamweka bandani kwangu kwanza huyu.
Okay. Lakini usio kanizingua. Wanijua kawaida yangu.
Okay.
Mbona wapenda kukaa nyuma nyuma?
Mimi si ng'ombe.
Ya ng'ombe, nimewapona basi. Sasa kwanza tukae hapa tujadili kuhusu mambo ya safari. Wewe wataka Dar es Salaam. Ona hapa waambia washakuwa wingi.
Hiyo ukija.
Unafahamu? Sasa hii simu hii tutaiuza hii.
Vipi washikaji? Ni mkono basi.
Wewe sisi tukidhani watu wa pesa watu pa kumbe tupa mkono.
Unanimelea shira. Ndio nakupa mkono.
Yatutosha si haya, yatutosha.
Lakini huyu nakupa kwa ajili ya kusalimia.
Basi hatutaki.
Kwa nini sasa?
Naona ulisema kikundi chetu hukitaki, kikundi cha
Hatutaki.
Ndio mmewasalimia tu lakini au
watu wabaya.
Ah, kama kusalimia basi salimia Salimu huyo hapa.
kuna tatizo?
Salimu. Oh.
Usinifananize na salamu.
Tena usinipe salamu. Salamu niwe kama salamu mpe salamu huyo hapa. Salamu chukua salamu hizo.
Kwani salamu itia mimba?
Eh?
Salamu inatia mimba?
Salamu haiti mimba lakini hatia njaa.
Hey, na alafu kuna issue nimesikia mtaani huko.
Isu gani?
Nasikia siku hizi mnasemwa sana ile sijui salami, sijui nani, yani mnasemwa ile sana sijui hata mkoje.
Issue gani na wewe?
Eh bwana we kasemwa Mtume katika Qur'ani na vitabu vyote vya dini.
Kwa
Ndio, lakini nyinyi mwasema kwa ubaya, hamsemi kama mtume.
Kasema kwa nafiki, wajue watu wema ni wale wanaosema kwa ubaya.
Ah.
Mtume kanaitwa mchawi, kanaitwa muongo, sijui kanaitwa Bashiri,
Lakini nasikia nyie juzi mmeenda kubwaga minazingwa huko chini sijui vipi na vipi, yani hata mueleweki yani.
nani alosema?
si juzi hivyo. Ile siku tulioachana tu tukaanza kubwaga. Siku ile.
Ndio pale pale siku tulotokea.
Ehe. Tena
Basi ndo muache hiyo tabia washikaji zangu.
sasa wewe unataka jishaji wa watu, usimtaje wewe.
Wewe watajwa wazee wa watu.
Halafu sie tuomba bora utuache. Kama huna jengine jipe la kutushauri.
Bora uondoke.
Ehe.
Yaani nyie mimi naona watu wazima mna akili lakini hamna akili hata moja washikaji zangu.
Ah, sasa hayo matusi.
Tena makubwa makubwa.
Matusi. Kwa kuwa naacha ule usnichi wangu ule wa kupigana pigana kwa mawazo ya huyu.
Unaweza kunipiga mie eh?
Aka.
Ah.
Ne.
Ah, kama hamtaki kunisikia basi mimi naenda zangu bwana.
Wewe twende wewe kwa maana
Haya.
Ya.
kwani umetuletea nini sio?
Hamna hata akili wala
Twende wewe, twende.
Kakate nkato wo.
sikilizeni nyie, vipi nyie?
Twende.
Kakate
Twende.
Ah, wewe hilo para lako wenyewe umesikia hata umefanywa nini hapa kichwani?
nkato kama jide Muislamu wa kweli. Nakwambia kakate nkato huo.
Wewe huo mkato huo. Sewa huri lakini hatujafikia mkato hiyo. Tuendelee story zetu.
Emwa
Tuuze lidubwasha. Katafute mteja 30,000, tukatafute nazi za 15,000, 45, bongo atufikishe hiyo watu wawili.
shingapi hizo ama?
35 muuzie mpaka 26,000.
Hapa amba kuna mtu wetu azola kila siku anikera atakapara langu abie koto anipe 2000 2000 kwa kila siku. Je, huo ushauri vipi?
Kauze simu. Kauze simu ndo kazi ya mara moja. Kwa maana kwa hiyo safari kwa kukaa siku 5 6. Kwa hiyo mwezi mzima huo ndo tupate shilingi 60,000, 60,000 nyingi lakini
Sina hiyo, si hiyo hapo na hiyo hapo ya simu.
sikiliza. Kuna ulikuwa unataka uele mimi na tukatafute japo kidogo kwa vile kashakuja wewe na uchawi ndo mkoa wazi nini eh? Unajua tutasema hapo. Tuondoke hapa. Hapa tuondoke. Na me unataja utatafuta utafute.
Haya.
Mteja nitafute.
Meta na tupate na hela nkununulie viatu hivyo, si viatu vya kwendea dana safari moja hatuondoki mimi na wewe kwa viatu hivyo.
Yote ni mambo ya Mungu. Tukishapata hizo na vitu tutatafuta viatu. Na wewe huna viatu kwa sababu kama
Angalau vangu mimi vina sura nyeusi, hivyo vako havieleweki, kipi chekundu, kipi rangi ya kijani.
mambo ya bosi haya mambo ya bosi mabosi.
Bosiga.
Basi tusilete zogo. Tukatafute haya maduka. Tupite nje hii. Huko tulikokagua.
Au pingu huo kwenda kuelezea mpapai? Au huo pingu kwenda kuelezea mpapai?
Mbungo lakini.
Haya.
Wajinga wote hatuna akili.
Si zako za kuendea da.
Naona waniteka udohodoho.
Udoho doho vipi?
Basi nipande. Mazinga hatari kusudi.
Jikaze kaze huko mwenyewe asijakatokea yakawa ya juzi, yakawa ya kipipa.
Sema bwagi ya koroma wenzako ya koroma wenzangu kavu. Bwagi ya koroma sile muhogo kavu. Bwagi ya koroma.
Toba!
Alisema Imamu Abu Hanifa, shida ya mwenye kutolewa roho. Alisema Imamu Abu Hanifa, shida ya mwenye kutolewa roho likihusiana na joto la maini kwa sababu ya kiu, likihusiana na joto la maini kwa sababu ya kiu. Atasema akiwa pumzi zake za mwisho, pamoja na kukodoa macho. Atasema akiwa pumzi zake za mwisho, pamoja na kukodoa macho. Ikiwa ni kijana shida yake ni wa
Yenyewe hazikomei.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salaam, vipi je? Ah, siku hizi umebadilika, mwenzako yuko wapi? Ah, naona nasikitikia.
Pita hapo au?
Ah, hapa ishapita hapa. Wewe je?
Mie bado kidogo ndo nakimbilia hapa.
Ah, vipi yule mwenzako? Ah, sikuoni naye.
Mwenzangu. Kwani mie bro, hujui kama yule mwenzangu kashapoteza maisha?
Ah, mimi sijasikia. Mimi si nilikuwa nimesafiri kwanza.
Hujasikia?
Ah ah.
Basi tayari kashapoteza maisha.
Basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi tuanze shehe huko.
Mimi asili msikitini kidogo.
Sawa, basi tuanze tu.
Kuna hawa walimwengu watesao wenzao, wamemritadi Mungu, ginigindo nyumba zao. Ama kweli dunia sio salama, ama kweli